Naam, asante sana Mwanahamisi. Nimekuja sehemu ambayo iko wazi, manake leo nataka kuweka mambo wazi kuhusiana na huduma za afya hapa nchini. Tunazungumzia utoaji ama utekelezaji wa huduma za afya ama kutotolewa kwa huduma za afya kama unavyostahili kwa wagonjwa wengi. Mada yetu ya leo tumeamua tuiangazie, manake kwa muda mrefu tu tumekumbana na watu, wananchi tofauti tu wakitueleza kuhusu visa tofauti tu ambavyo wanakumbana navyo mikononi mwa madaktari na pia vile vile wauguzi katika hospitali za umma. Wapo wauguzi ambao pengine kwa njia moja nyingine hawajatekeleza ama hawamakiniki katika kazi zao za kila siku pamoja na madaktari, lakini wapo wengi ambao huduma yao ina ufanisi mkubwa na inaweza kusemwa kwa umbali tu na kwa uzuri tu kwamba wameweza kutekeleza majukumu yao. Hata hivyo, moja kwa moja basi niwatambulishe wageni wangu kuanzia mwisho kabisa upande wa kushoto ninaye Bwana Justin Kinoti, ni muuguzi kutoka hospitali moja ya umma iliyoko katika kaunti ya Machakos, lakini maeneo ya mashinani, haswa eneo la Matungu, kama sikukosea.
Matungulu.
Karibu sana katika studio zetu za wazi kwa muda angalau.
Asante mno.
Bi Halima Adan si mgeni katika masuala haya ya kuweza kuelezea mengi tu kuhusiana na utetezi wa haki, kuhusiana na wauguzi na kadhalika. Karibu sana katika studio zetu. Yeye ni muuguzi katika hospitali ya Machakos kama sikukosea, muda mrefu umehudumu vile na vile vile mwanachama katika chama cha wauguzi humu nchini. Karibu sana katika sehemu hii. Na vile vile tunaye Bwana David Mutua ambaye ni raia kama mimi na wewe, lakini ameshuhudia panda shuka nyingi tu mikononi mwa madaktari na wauguzi katika hospitali zetu za umma. Kwa hivyo yeye ndio atakuwa anatuanzishia mada yetu ya leo kwa mazungumzo. Bwana Mutua, nafikiri moja kwa moja safari hii tunazungumzia masuala ambayo yamekera wananchi wengi tu na ni kutokana na kutopata huduma wanazostahili wanapokwenda hospitalini. Tueleze kwa kifupi tu kuhusu kisa ambacho wewe pamoja na jamii yako mlishuhudia katika baadhi ya hospitali za umma na mpaka sasa mumeweza kupata huduma mnazostahili kupata ama la? Ilikuwa vipi?
Oh,
Weza kuinua kipaza sauti karibu. Inua karibu tu.
ilikuwa ni kutokea tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka uliopita.
Na.
Hospitali ya Crescent ambayo ndio tulikuwa tunaenda, wakawa hawezi kuamini, hawezi ugonjwa wetu, wakatufaa mpaka Kenyatta Hospital, na
Na kwa kusema kwamba hawawezi kuangalia ugonjwa huo ni kusema kwamba hawana vifaa ama hawana wataalamu.
hawakuwa na vifaa.
Naam.
Pia walikuwa wanalalamikia kuwa NHIF haiwalipi.
Naam. Naam. Sasa mkahamishwa mpaka hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Yeah.
Naam.
So kwenda huko Kenyatta kwanza ilikuwa ni shida. Ukiwa referred mpaka inakuwa ni shida, kwa maana kwanza ukienda katika casualty hawajui watakupeleka wapi. Kwanza wanakukataa kwanza. Mpaka sasa tukaenda ofisi ya NHIF, pia wenyewe wakawa ni kama hawaelewi vile watatufanyia. Tulikuja kwenda kwa health information, ndio tulipata usaidizi na tukaelezwa mahali tunaenda. Na hii ilichukua karibu siku mbili.
Wakati mgonjwa bado anaendelea. Kwanza pengine fahamishe watazamaji wetu nani alikuwa mgonjwa katika familia.
Sisi wawili, lakini mama mwenyewe ndiye alikuwa na shida zaidi, kwa maana ugonjwa wake ni mapigo, pia hypertension.
Naam, wewe na mke wako. Naam. Naam. Kwa hivyo alikuwa anahitaji matibabu ya haraka na ya dharura.
Yes.
Naam.
Wakati ikawa sasa ni kupatiwa appointment ambaye ilikuwa sasa tuonekane baada ya siku mbili, I mean wiki mbili.
Naam. Kuonekana na daktari.
Yeah. Tulipoenda pia hakukuwa na madaktari siku ya kwanza, kwa maana walikuwa wamegoma. Walikuwa wanagoma kwa ajili ya wenzao wa university. Wakati wa lecturers wa university walikuwa wamelala, walikuwa katika mgomo.
Naam.
Aya, sasa ikawa sasa wale wanatuhudumia ni wanafunzi. Sasa wanafunzi au interns ndio walikuwa wanatuhudumia. Na tumeenda namna hiyo, hata every appointment hakuna wakati umekutana na daktari.
Naam. Je, mmewahi kuuliza kwa nini hamjapata nafasi ya kukutana na daktari na ni majibu aina gani mnayopewa mara kwa mara?
Unaambiwa daktari anakuja, lakini tunaamini tulikuwa tunaonekana na interns au students
Sio daktari ambaye ni mtaalamu amesomea na ana uzoefu.
kabisa.
Sasa ukakuta kila wakati tunapatiwa madawa, tukirudi tena madawa haisaidii. Kwanza mimi siku ya kwanza iniweka mpaka chini, mpaka ilikuwa ni kuinuliwa. Kurudi wakati mwingine ndio nilipata daktari naye alikuwa anaenda. Ni kuitwa ndio akaitwa akaambiwa rudi.
Kuja kukusaidia
Sasa ndio ile kitu alifanya tu ni adjustment ya madawa. Ikapeleka ile madawa nilipatiwa ilifanya uric acid iende juu, na ndio miguu ikafura na mwili yote kawe nauma. Sasa hiyo madawa yote nikaweka kando. Nyingine ya
na bei kali.
bei kali. Pia mama alifanywa namna hiyo, akawa kila wakati akienda nibadilishiwa madawa.
Naam. Bwana Mutua, nitakuja kwako kuendelea zaidi na historia ya ugonjwa huu na kadhalika, na mpaka sasa hivi mumepata huduma gani ama mnatafuta huduma kutoka wapi? Nafikiri Bi Halima anavyozungumzia yeye ni masuala ambayo wananchi wengi wamekumbana nayo, lakini pengine nikupe fursa kama muuguzi, maanake sijui kama unaweza kueleza kwa niaba ya madaktari, maanake tuna madaktari ambao watakuwa wanaungana nasi baadaye, lakini kama muuguzi bila shaka saa nyingine wagonjwa kama Bwana Mutua wakiletwa kwenu na madaktari hawaonekani, inabidi nyinyi muwashughulikie. Lakini pengine hamuna uwezo wa kufanya hivyo kwa kuwa nyinyi si madaktari, kazi yenu tu ni kuwapokea, pengine kuhakikisha kwamba wamepata mapokezi mazuri, wamewekwa katika sehemu wanazostahili, lakini sivyo inavyofanyika katika hospitali nyingi za umma. Tatizo liko wapi?
Asante sana Nimrod, hamjambo watazamaji. Kama muuguzi ningesema ya kwamba wagonjwa wakija kwa mara ya kwanza na wakitoka pia wanapatana na muuguzi. Na mgonjwa kama huyu akiwa pale akija na ana shida fulani na hajaonekana, bado atalalamika kwa muuguzi. Kwa hivyo inafanya kazi yetu pale iwe ngumu sana.
Kwa hivyo malalamishi mengi yanakuja kwenu nyinyi kama wauguzi
Malalamishi yote yanakuja kwetu sisi kama wauguzi. Kwa hivyo pengine ningesema nchi hii ina upungufu wa wataalamu ambao hawa madaktari kwanza, ina upungufu pia wa wauguzi kwa sababu chama cha afya duniani WHO kuna namba imesema ya kuwa wananchi kiwango hii wawe na madaktari kiwango fulani na wauguzi kiwango fulani, na kiwango kile hakiambatani pamoja na wagonjwa ambao wako katika nchi hii.
ambao ni madaktari kwanza, kiwango fulani.
Kwa hivyo pengine serikali ingeshughulikia sana kuongeza idadi ya hao wataalamu, ndio mgonjwa kama huyu akija apate kushughulikiwa kwa wakati unafaa. Na sisi ambao tayari tuko na uchache wetu pia tujikimu na tuweze kushughulikia hawa wagonjwa vile inavyofaa.
Tupe mfano wa kila siku ambapo umekumbana na changamoto hospitalini. Umepatana na mgonjwa kama Bwana Mutua, amekuja kwako, haja yake kubwa ni kumuona daktari, na atasisitiza kwamba ataka kumuona daktari, maana yake anajua muuguzi kazi yake tofauti. Daktari aidha akishamfanyia upasuaji, akishamhudumia kwa kumpa madawa na kumpima vipimo na kadhalika, atamwacha kwako wewe. Lakini unakumbana na hospitali ambapo pengine ulipo wewe hakuna hata huyu daktari. Sasa majibizano yanaanza kati yako wewe na mgonjwa, maanake yeye haja yake kubwa ni kumuona daktari. Ana imani kwamba akimuona daktari basi ataweza kufahamu kile anachougua ama kile anachohitaji kupata ili kumuondolea matatizo yale. Ikiwa daktari hayuko, unamwarifu nini? Na ikiwa hakuelewi, kipi kinachofuatia?
Wauguzi kwa wakati mwingi huwa wanang'ang'ana kuwaelezea wale wagonjwa, kwa sababu kwa wakati mmoja ama mwingine utapata mgonjwa amefika katika clinic pale outpatient. Daktari naye ako pengine katika theater anahudumia wagonjwa wengine, ama ako katika kliniki nyingine akiona wagonjwa. Kwa hivyo wagonjwa kama hawa wakija kwetu huwa tunawaomba tu wawe na subira, wangoje. Na Nimrod, nitakwambia ya kwamba namba ambazo zinangoja kuona hawa madaktari si wagonjwa wachache. Unaweza pata labda wagonjwa kama 100 kwa siku wanangoja kumuona yule daktari, na yule daktari pengine ako theater ama hata hayuko, yule mtaalamu katika ile hospitali hayuko. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu, hajaajiriwa.
Unaposema hayuko, huwa anahudumia kazi nyingine, hajaajiriwa ama hajafika kwa wakati,
Inaweza kuwa hajaajiriwa, inaweza kuwa hajafika kwa wakati kwa sababu ako na mashughuli zingine, inaweza kuwa hata ako katika mkutano. Kwa hivyo kuna mambo tofauti ambayo yanachangia yule daktari kuchelewa kuja kuona yule mgonjwa.
kuchelewa, kutokuwa wakati huo. Naam.
Na akishafika, kumbuka ni binadamu, aketi asikize hawa wagonjwa, daktari ndiye asikize amuone yule mgonjwa. Mimi kwa maoni yangu kama muuguzi, anahitaji karibu lisali moja.
Wagonjwa wale 100 kwa mgonjwa mmoja ndio umsikize, umfuate, ugonjwa ulianza vipi wa mara ya kwanza.
Kwa mgonjwa mmoja, hasa ikiwa ni mgonjwa wa mara ya kwanza.
Na sana sana wagonjwa wa mara ya kwanza huwa wanaonekana na yule daktari ambaye ni mtaalamu katika hiyo sekta. Kwa hivyo itabidi akae chini na yeye, atembee na yeye ile safari kutoka ugonjwa ianze, ndio aweze kama ni kumtuma vipimo ambazo saa zingine haziko katika mahospitali. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo yanachangia hawa wagonjwa kutoonekana kwa wakati unaofaa.
Naam. Bwana Kinoti, imesema kwamba baadhi ya wauguzi vile vile wamechangia kutotolewa kwa huduma nzuri. Tumeweza kushuhudia kwa muda mrefu tu, unakuta kwamba daktari amemwacha mgonjwa mikononi mwako, pengine ni mgonjwa ama ni mama mjamzito kwa mfano, haja yake kubwa ni kujifungua. Anazidiwa na uchungu nyakati za usiku. Wakati huo pengine wauguzi waliobaki, hakuna daktari, ni muuguzi tu, amechoka, maanake amepiga raundi hospitali nyingi akiwahudumia wagonjwa wengine. Tumeweza kuona picha kama hizo, mama anajifungua katika kwenye sakafu na kadhalika, ama tupate wauguzi ambao pengine wamelewa chakari na ameingia kazini. Vipo visa kama hivyo pale unapohudumu, na je, unaeleza nini kwa wagonjwa ambao wanapolalamika wauguzi waone kwamba sivyo tunavyoona kama wagonjwa, kwamba pengine tunawaonea wauguzi na kwamba hatuwapi heshima wanayohitaji kama vile watu ambao ni wataalamu katika kazi wanayotoa
Asante sana Nimrod, na pole kwa kisa cha Bwana Mutua. Mimi pale na hudumu kwanza, Bwana Nimrod, hatuna daktari.
kabisa? Hata mmoja.
Hatuna daktari, ni level 3 facility.
Iko mbali gani kutoka Machakos mjini?
Along Kangundo Road, 15 minutes drive kutoka pale Koma, wale wanaelewa Koma Rock Shrine.
Na
Hatuna mhudumu, tuko na mhudumu wale clinic officers mmoja na mmoja wa emergency. So pale nyakati unapata muuguzi ndio daktari. Nyakati za usiku pengine yeye ndiye atafanya zile lab investigations, so yeye ndio kila kitu hospitali. Lakini bali na hiyo, kama vile kisa ya Bwana Mutua, mara mingi wakitoka nyumbani watakuja katika level 3, level 2 facilities watupate sisi wauguzi. Unajua kuna ile scope, kuna pale tunaweza fika kuwahudumia.
katika kutoa huduma.
Na kwa kizungu tunasema referral is part of management. Lakini unapata tatizo ya kwanza, hata kabla tujatuma huyu mgonjwa mbele, ameanza resistance, mbona mnanituma? Dawa zililetwa, kwani mmeuza dawa na mambo kama yale. So ni kweli, ni kweli, ni kweli, naja hapo, na ndio nashukuru Bwana Mutua na wale wananchi wengine wote ni mzuri.
Lakini ni haki yake kuuliza hivyo, manake hafahamu kama raia wa kawaida, hafahamu. Yeye anajua ni kituo cha matibabu. Naam.
Hizi malalamishi ambayo tuko nayo, the complaints, acha tuseme ndipo, sababu ni kama inatupa elimu sisi wauguzi, tunajua vile tunafaa kuwaserve.
Bila shaka, naam.
Hatujafanya research yoyote kuona wauguzi wanaserve wananchi namna gani. Kuna ile tunaita PR, yeah? Pengine hiyo ndio kitu tunalack, si ati hatuwahudumii vizuri, lakini public relations na vile nitamwambia pengine ndio tatizo.
Naam. Naam. Basi nikurudishe nyuma pale unapomhamisha, unaamua kumhamisha mgonjwa kutoka level 3 mpaka sasa aende kituo kingine ambacho ni level 4 ama level 5. Kwa nini mgonjwa hakuelewi?
Kwanza vile nimesema kuna hiyo lack of pengine public relations skills, lakini pia hiyo ni upande ya sisi wauguzi ambayo saizi ukifuata Nurses Worldwide tunajaribu kuchange perception ya community na pia sisi si wenyewe. Kuna kampeni inaitwa Nursing Now 2020, sijui kama umeifahamu ama umesikia.
Naam, naam, nimeshaisikia.
Tunajaribu kuchange vile tuna relate na wagonjwa na vile vile wa change perception yao. Kwa hivyo sisi wenyewe inaweza kuwa, lakini ya pili pia unajua pale vijijini wanasemezana, hao madaktari wa wauguzi si wazuri, amekuja ameform ile perception.
Naam. Naam.
Hata ukijaribu kueleza huenda ikawa ngumu, lakini kusema ukweli tunajaribu kadri ya uwezo wetu.
Naam. Pengine tueleze ambapo umesema kwamba katika kituo ambacho wewe unahudumu hakuna hata daktari. Kwa siku unafanya kazi kwa masaa mangapi? Na mko wauguzi wangapi? Na je, mnatosha katika kituo hicho cha matibabu?
Acha kwanza nianze na kushukuru County Government of Machakos. Walijaribu sana, waliajiri wauguzi 600 na wahudumu wa afya wote 800, lakini bado unapata pale tuko 24 hours na ile nyakati yote utapata kwamba kuna muuguzi katika kila shift, lazima angalau wauguzi wawili.
Lakini kuna muuguzi kama usiku kuna muuguzi mmoja, so bado kuna shortage. Lakini serikali hapo nitawapa heko, wamejaribu, lakini bado kuna shortage kubwa sana.
Naam. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa. Tuko katika studio za wazi kwa muda leo kuzungumzia masuala ya huduma za afya kama zinavyotolewa na madaktari na vile vile wauguzi na hisia za wananchi wengi ambao ni wagonjwa wanapokwenda hospitalini kutafuta huduma hizi. Je, wanaridhika nazo? Je, wanatosheka na huduma hizi? Kumekuwa na malalamishi hapa na pale kuhusiana na utendakazi wa madaktari na vile vile wauguzi. Kwa hivyo leo tutakuwa tunafahamu mbivu na mbichi, tutakuwa tunaungana baadaye na madaktari wawili pamoja na wageni wetu hawa ambao ni wauguzi pamoja na Bwana Mutua ambaye kisa chake tunaendelea kusimuliwa naye. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunapata mapumziko kidogo tu, alafu tunarejea tena na mengi zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo.